Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi amewaahidi wakazi wa eneo hilo kuwa ataimarisha utendakazi wa serikali ya kaunti hiyo. Mwaniaji huyo aliwahimiza wapiga kura kutekeleza haki yao ipasavyo wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu kwa kuwachagua viongozi wao kwa busara. Abdullahi alikuwa ameandamana na mgombea mwenza wake huku akitumai kuibuka mshindi baada ya kupoteza kiti hicho wakati wa uchaguzi uliopita wa mwaka 2017.
Mwaniaji wa wadhifa wa ugavana wa Wajir Ahmed Abdullahi amekosoa utawala wa sasa wa eneo hilo akidai kushindwa kwao kuimarisha huduma za maji, afya pamoja na elimu katika kaunti ndogo za eneo hilo. Alitoa wito kwa wapiga kura kuwachagua kwa busara viongozi wao kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Our tagline this year is restoring hope. We will restore Wajir.
Wakati huo huo, makubaliano yaliyofikiwa kati ya spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na muungano wa Kenya Kwanza umefutiliwa mbali na jopo la utatuzi wa mizozo ya vyama vya kisiasa. Muturi alikuwa ametia saini makubaliano hayo kwa niaba ya chama cha DP. Rufaa dhidi ya Muturi kama kiongozi wa chama na mkataba huo na Ruto uliowasilishwa na maafisa watatu wa chama cha DP, Wambugu Nyamu, Daniel Munene na King'ori Choto. Kwingineko, mwaniaji wa urais Jimmy Wanjigi na mgombea mwenza Willis Atieno walihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la St John's huko Siaya ambapo walijipigia debe. Wawili hao waliahidi kuboresha uchumi wa taifa hili na kubuni nafasi zaidi za kazi kwa vijana.
We are seeking to bring change to each and every one of our homes.
Hayo yanajiri huku askofu mstaafu wa dayosisi za Katako Zakayo Apusa ametoa wito kwa wanasiasa kujiepusha na siasa za kanisani. Kiongozi huyo wa kidini pia aliwahimiza wanasiasa kujiepusha na siasa duni na badala yake kuzingatia amani.
Ukienda kanisani, toa kofia kuheshimu Mungu, ili utakapotoka unapata amani.
Hatimaye kinara wa Green Thinking Action Party Daktari Isaac Kalua amemhimiza kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kutangaza msimamo wake kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Aamue kwa mara moja bila kuchelewa tena. Kama anakwenda katika eneo la Azimio, aende kwa mara moja, aende kule ili ashikanishe viongozi wote kwa njia moja ambayo itaweza kuwashikanisha. Kama ana nia nyingine tofauti ya kwenda kwingineko, basi na aende kule.
Yusuf Farah, Darubini Wikendi.
Wani mutekyo na ndakwatikana.